Na mtazamaji wa BonaTV na Bona Sports, leo hii tuko kwenye maeneo ya uwanja wa Taifa, uwanja ambao umetoka kurasimishwa juzi tuna Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwa uwanja wa Mkapa. Sasa ni rasmi uwanja wa Mkapa. Niite CK Fred Eli Kapitano, mzee nipe chafu nikupe safi. Tuko maeneo haya tukiendelea kufuatilia na kutazama maandalizi ya mchezo wa Nifuate unakwenda kupigwa tarehe 8 kati ya timu Kiba dhidi ya timu Samatta. Hapa niko na IDDY NALDO, winga teleza, striker wa magoli. Tunazungumza mambo ni matatu. Bwana IDDY NALDO, mambo vipi?
Poa vipi brother?
Fresh, mambo unasemaje?
Mambo yako poa.
Bwana, naona mpo kwenye maandalizi kabambe mwisho mwisho kuelekea tarehe 8, yani Nifuate kati ya timu Kiba na timu Samatta. Nataka nisikie kutoka kwako. Unachukuliaje hatua hii? Kuna wachezaji wengi lakini ni wewe upo kwenye timu Samatta.
Kwanza ningependa kumshukuru Mungu. La pili pia hii ni nafasi pekee kwangu, ni muhimu sana kuwepo kwenye kikosi hiki cha Mbwana. Ni timu ambayo nitajifunza vitu vingi. Kuna wachezaji wengi ambao wanaotoka nje ya nchi hii. Kwa nitajifunza vingi na hii ni chance kwangu, ni kubwa sana, ni nafasi kubwa sana.
Nataka nijue kitu kingine IDDY NALDO. Unajua huu ni msimu karibu wa tatu na timu Samatta hii ambayo unakwenda kuichezea wewe, nadhani mtazamaji anaweza kuona vizuri kabisa IDDY NALDO yuko timu Samatta. Wamekuwa wakiadhibu sana timu Kiba. Nataka kwa wewe kuingia kwenye timu Samatta, una maana kwamba unataka uahidi wa Tanzania ubabe wenu utaendelea?
Cha kwanza mimi kuingia hapa sio kama nimekuja kubadilisha kitu. Hii ni mechi ya hisani ambayo tunapenda ni kurudisha kwa jamii. Kwa mimi nimekuja ni sehemu tu ya mchezo, lakini kama kuwafunga tutawafunga.
Kama kuwafunga anasema tutawafunga. Sasa tutaka tusikilize maandalizi. Nimeona uko wewe hapa na wachezaji wengine mkienda kwenye maandalizi. Tarehe 8 ni siku ya 8 8, siku ya mapumziko. Naamini kabisa Watanzania wanakuwa na nafasi ya kufika hapa. Nataka nikusikie ukiwapa rai wa Tanzania kuwasii namna gani wanatakiwa washiriki kwenye michezo kama hii. Nini cha kuwaambia Tanzania?
Yaani cha kuambia tu Watanzania waje kwa wingi, kutakuwa kuna mchezo mzuri kati yetu sisi na timu Kiba, kutakuwa kuna mchezo mzuri. Kwa naomba waje kwa wingi, waje wasapoti ili mpira waje waangalie mpira mzuri. Naamini wataenjoy zaidi ya walivyo enjoy huko mwanzo.
Anasema IDDY NALDO kwamba anaamini Watanzania wataenjoy. Ewe Mtanzania ulioko nyumbani, mkoani na sehemu nyingine yote, kama unaweza kufika Dar es Salaam tarehe 8 mwezi wa 8 kwenye mtanange wa hisani ya kurudisha kwa jamii kwa wachezaji wetu nyota wa Tanzania pamoja na Afrika Mashariki na dunia pia, zipo za chini chini, jina kubwa sana litakuwepo katika mchezo huo, na huyu IDDY NALDO ni miongoni mwa nyota hao, mchezaji wa timu ya taifa, lakini pia anacheza kwenye klabu ya Azam ambayo imeshika nafasi tatu msimu ule ulipoisha juzi kati. Mwisho kabisa, Mbwana Samatta, Alikiba, vijana wa Kitanzania waige nini kwa hawa watu? Mastaa wa Tanzania waige nini kwa hawa watu kwa tukio lao ila Nifuate?
Cha kwanza, Mungu awajalie Samatta na Alikiba ni watu ambao wanakumbuka wapi walipotoka. Kuna nchi nyingi, kuna mastaa wengi, lakini hawafanyi vitu kama hivi. Yaani wao kitu walichonikifanya ni kikubwa sana. Naamini baada ya mwaka mmoja akina Msuva, Faridi na wachezaji wengine watafanya kupitia kwa wao. Kwa naomba wachezaji wengi wa Kitanzania waone mfano huu kwamba watakapopata sehemu nao warudishe vitu kwa wananchi wao.
Mimi namaliza na wewe. Hauna ndoto hii siku moja na wewe kuwa na mchezo wako wa namna hii?
Brother, ni ndoto ipo na Mungu akijalia inshallah vitu vyote vinawezekana. Kaanza Mbwana, atafata Msuva, atafata Chilunda, atafata sijui nani. Ipo siku na mimi zamu yangu itafika na mimi nitafanya.
Asante sana IDDY NALDO Mwamba, nakubali sana. Bwana mtazamaji wa BonaTV, Bona Exclusive, tuko maeneo ya uwanja wa Taifa, na sasa sio uwanja wa Taifa, ni uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo tupo maeneo tukiangalia maandalizi ya tarehe 8 kuelekea mchezo wa Nifuate. Baki na BonaTV, baki na sisi kwa kila kitu bora kinaanzia hapa. Asante.